Tumesikia marathi nyingi mirthati. Kwanza mirthati ya mzee wetu, mzee wa almarhum, ambao kwamba yatoka ndani ya moyo, bali nafsi ile mirthati ni kipande cha ini lake limekatika, naye amlilia kijana chake ambaye kwamba alikuwa ni babake. Fakhri ya kijana ni kuwa ni baba baada ya kuwa kijana. Tumesikia mirthati ya pili ya babake wa pili Sheikh Abdullah Muhammad Bakathir ya Kiswahili, ambao kwamba sote tuona kama tumefiliwa, sababu kila mtu akumbuka lake alofanyiwa na almarhum alustadh Said Bahasan. Haina haja ya kueleza, sababu sote tumuiua hapa. Leo tukamweleza labda ni kuzidisha kilio, ambao kwamba msiba kama huu umo ndani ya nyoyo zetu. Kulilia maiti, kutunga marathi, mirthati si jambo gharibu katika sharia, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena, inna Allaha ta'ala la yu'adhibu bibukai al-ain wala bihuzni al-qalb walakin yu'adhibu bihadha au yadhar. Mwenyezi Mungu hamadhibishi mtu kwa kulia ito lake wala kwa kuhuzunika moyo wake, lakini Mwenyezi Mungu akimwadhibisha mtu humadhibisha kwa maneno ya ulimi. Ama kulilia mtu amekufa ni sunna. Aloanda ni Sayyidatina Fatima kumlilia babake ambaye kwamba ndio bwana wa watu. Madha ala man shamma turbata Ahmadin an la yashumma mada zamani ghawalia subat alayha masaibun law annaha subat ala alayami udna layaliya. Pana makosa gani mtu akiunuka mtanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maisha yake asinuke tena mafuta ya kurabi. Ukapata mtanga wa Mtume ukaunuka wewe, hata mafuta yote sinuke, si kitu. Sayyidatina Fatima, na nimetewa misiba mimi. Lao misiba kama hii angaliteremshiwa mitana, mitana yote angalizunguka kama masiku. Maana leo msiba huu wangalipatikana, wangalishukia nafsi ule mtana ukapatikana na msiba, basi ule mtana wangalizunguka kwa usiku moja kwa moja, hakuna tena mtana. Kilio kama hiki alilia Sayyidina Hassan bin Thabit, akaambia macho yake, ma balu ainika la tanamu kaannaha kuhilat maakaiha bikuhli al-usmudi. Mbona macho yako hayalali? Lazima itoa anda usmudi. Macho yake yalikuwa hayalali. Kisa kanena, tallahi tallahi asma'u ma baqitu bihalikin illa bakaitu ala nabii Muhammadin. Hasan bin Thabit kana tallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma asma'u, sisikii, ma baqitu, madamu nitaishi, bihaliki, mtu akifa, illa bakaitu ala nabii Muhammad, ila mi kwanza tanda kumlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubeti kama huu ndio kanena, wa idha atatka musibatun tushja biha fadhkur musabaka bin nabii Muhammadin. Siku yote ukipata msiba ukakutia huzuni kweli kweli, basi kumbuka umefiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Nafsi haiwezi kufa hata ikataka ila Mwenyezi Mungu kwanza ipe ruhusa ife. Maandishi yameweza kuandikwa na amewekewa wakati. Siku amekufa bado umri wake, amekufa kwa umri wake ule ule amezoandikiwa na Mwenyezi Mungu na saa ile ile. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, ardhi ya kufa ameandikiwa, hakuandikiwa kufahamu, ameandikiwa kufa Malindi, akapakiwa ndani ya ndege na watu wake kumweta haya afe wamrudishe maiti. Yote ni mipango. Inna Allaha ta'ala idha kataba ajala abdin bi ardhin ja'ala lahu ilaiha sababa. Mwenyezi Mungu akiandika ajali ya mtu afe mahala, basi humfanyia sababu. Ya kuneno ni mengi, na ingawa wakati umeendelea sana, lakini tufahamuni haya tumezoyafanya yote ni hiyo taazia. Taazia ni kukumbazana, taazia ni kuondosheana huzuni, na msiba kama hunu haukuhusu umeumu umeenea.
Na dalili ni sote hapa tumetoka kuya katika msiba wetu ambao kwamba umetupata, sababu kuondokewa na mtu ambaye kwamba alikiea ruhu za watu kadha wa kadha, vijana zetu, ndugu zetu, wale wa zamani na wa sasa. Mtu kama ule kuondoka huwa manake ni kumekufa kitu kikubwa. La amruka maradhiyatu faqdu malin wala farasun yamutu wala ba'iru walakin arradhiyata faqdu hurrin yamutu bimautihi khalqun kathiru. La amruka, na hapa kwa amri yako, maradhiyatu faqdu mali, msiba sikukosa mali, wala farasu yamutu wala bairu, wala farasu yako kufa wala ngamia wako, sio gari yako kuharibika wala kuharibika lori lako, si msiba ule. Walakin arradhiyata, lakini msiba faqdu hurrin, ni kufa mtu muungwana, yamutu bimautihi khalqun kathiru, kwa sababu ya kufa yeye wakafa wengi. Na hapa nina makala yangu kwa lugha ya Kiarabu nimeandika na nimelazimishwa na wazee wangu niyasome, na nitasoma hiyo kwa lugha ya Kiarabu bila ya mahadhi, kwa sababu nafsi ile lugha ya Kiarabu ni lugha yetu ya dini, na leo tutataka kufasiri zote wakati kwa mrefu zaidi, lakini insha Allah taala kwa baraka ya ile lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'ani, tutaelewa lengo lake ni haya yamezotangulia, lakini ni kusaidiana katika kupunguzana msiba. Kasida yenyewe mwanzo ya nena tutasoma moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Madha aqulu wa ainu shajwi tasjamu tasihu dam'an abitan wa huwa alamu. Madha aqulu wa qalbi fi talahubihi mimma daha wal asa jamrun wa idramu. Madha aqulu wama qad jalla halla bina mautan zuaman wa fil qada'i ibramu. Aqulu madha idha istada almanunu jawadan sabiqan man lahu azmun wa iqdamu. Wama aqulu huwa ar-ridha bima kataba ar-rahmanu. Wama aqulu huwa ar-ridha bima kataba ar-rahmanu jaffat qadiman fihi aqlamu. Qad dhaqa ka'sa al-manuni an-nafsu raghimatan wa innama shatta shamla al-alami as-samu. Ya ayuha al-maut, ya ayuha al-maut qawwasta an-nafisa bima istalabta man khulifat min ba'du aytamu. Fajja'tana hina faja'ta al-wafiyya wa fi istitharika al-barra khalsan laka iqhamu. Sarakta ya mautu iqda al-qaumi zinatahum, sarakta ya mautu iqda al-qaumi zinatahum, wala li sawlati hadha al-maut ihjamu. Fi shahri dhil qa'dati al-harami muntasifan na'a azizahum ahlun wa arhamu. Wa hina ja'a ajalun lam yafihi amalun bal tammana jalalun falmautu haddamu. Hadha faqidu sarati dhammahu jadathun dhayfan habiban wa haqqu dhayfi ikramu. Hadha faqidu al-ula sadu wa ma bajahu qafa at-tariqata wa ibnu al-usdi mirghamu. Lahu istiqamatu siratin ala sanani al-huda wa dama lima ahli al-huda damu. Lahu makarimu akhlaqin tatibu bihi lahu ma'a as-sabri fi al-a'mali ihkamu. Wa kulluhu mudh bada fi kulli manqabatin mithalu sidqin lahu fi al-fadli ishamu. Wa innahu ibnu kiramin sadati nukhabin danat layalin lahum taw'an wa ayyamu. Wa innahum jamalu al-layli alladhina rawaw mimman ahli al-ilmi hum bil-badli qad qamu. Hum ahlu baiti rasulillah jalwatuhum kash-shams ma darra nura ash-shamsi ighmamu. Hadha ar-riyadu riyadu al-ilmi ma'aduhum ruhu as-sawahili fi at-tathqifi samsamu. Bihim hada Allahu aqwaman zaha bihudahum ma bihi azza imanun wa islamu. Bihim tadawwa'at al-aqtar waftakharat wa kulluhum fi sibaq al-khairi hammamu. Wa jaa muqtadiyan muntaziman ma'ahum faqiduna wa bihim qad azharat amu. Wa dha'aba Hasan Muhammadun waladu al-allamati al-hibri fi al-irshad qawwamu.
Wa Ahmad al-Badawi al-Fakhru qudwatuna yatimatu ad-dahr lil asrari khitamu ma Aidarus ar-Radhi ibn Imam Huda ajdaduhu wa hum lid-din a'lamu. Bani Aba Hasan, Bani Aba Hasan sabran wa in fatuha al-musab فالصبر سلوان وإجمام. وأعظم الله أجر من أصيب بهذا الرسل طرا، وأعظم الله أجر من أصيب بهذا الرسل طرا، يزيد الأجر إسلام. يا ربنا اغفر لنا وللفقيد نكن مع النبيين والأبرار نلتام، وكن لنا وله واجبر مصيبتنا واختر لنا خلفا قصواه إرآم. وصل ربي وسلم مع تزاولهم على النبي له الأملاك خدام، ويشمل الآل والأصحاب ثم فقيدنا صلاة وتسليم وإنعام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأعظم الله أجرنا وأحسن عزاءنا وغفر لميتنا وجبر مصيبتنا. والسلام عليكم.